Tunaanza na mahali hapo kwamba tunapozungumza kazi ni mpendwa asiende kufungua kilabu cha pombe. Mpendwa asifungue kuuza sigara. Mpendwa asiende kuuza bange. Mpendwa asiende kuuza madawa ya kulevya. Mpendwa asifanye kazi za uhujumu. Mpendwa asifanye kazi za rushwa. Mpendwa asifanye kazi zinazohatarisha maisha yake serikalini. Mpendwa asifanye kazi ambazo zitahatarisha maisha yake katika jamii. Mpendwa asifanye kazi ambazo zitawafanya jamii iliyo karibu na yeye kumtenga na kumchukia. Haleluya! Ndio maana tunasema kazi ni shughuli yoyote ya halali inayompa mtu kipato. Sasa kuna tofauti kati ya kipato na kipato cha ziada. Haleluya! Kipato cha kawaida ni kile kinachompa mtu kula, mahali pa kulala, hata kama ni kwa kupanga, hata kama ni kwenye nyumba ya nyasi ya vumbi. Pamoja tunasema kula, kuvaa na mahali pa kulala. Na Biblia ikasema mkiwa na chakula na malazi yatosha. Sasa hicho ni kipato. Katika hali ya kipato cha namna hiyo, tukisema sasa tutamtolea Mungu, mtu atakunja mikono. Katika kipato cha namna hiyo, tukisema tunajenga kanisa, tutajenga la nyasi. Katika kipato cha namna ile, hatuwezi kufanya maendeleo, maana vitu havimtoshi mtu kula, vitu havimtoshi mtu kuvaa, vitu havimtoshi mtu hata kupanga. Lakini tunapozungumza kazi, ni shughuli yoyote inayompa mtu kipato cha ziada. Kuna maana kwamba kuwe na kazi ambayo unaweza ukala, unaweza ukavaa, unaweza ukapata mahali pa kulala, lakini bado ukajiwekea akiba hata kama ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukajiwekea akiba hata kwa ajili ya magonjwa. Hatuelewi tutaugua lini, hatujui wale wanaotuhusu tutawauguza lini, hatuelewi. Sio kwamba unaugua kichwa, unaugua mpaka unaanza kuenda kukopa dukani, unakopa Panadol, unakopa vidonge, unaenda hospitalini unatibiwa kwa malikauli, na mwingine anaenda hospitalini anatibiwa kwa uongo, anachukua bima ya mtu anaenda anatumia jina la Magida wakati yeye ni Salome. Anaenda kutibiwa kwa uongo. Kwa sababu gani? Huyu mtu hafanyi kazi. Kwa sababu gani? Hana kipato. Kwa sababu gani? Ni mvivu huyu. Kwa sababu gani? Ni kutegea huyu. Ameokoka lakini anaitwa Salome, anaitwa jina la Magida. Huyu hapa anaitika wakati jina sio la kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ni shughuli yoyote ya halali inayompa mtu kipato cha ziada aliyoikusudia. Kuwajibika ni ile hali ya pilika pilika juu ya makusudio yale ambayo mtu ameyakusudia. Kazi ni nini? Kazi ni kipimo cha kuonyesha uelewa wa mtu. Naposema kazi ni kipimo cha kuonyesha uelewa wa mtu, ina maana hivi: kila mtu huwa anafanya kwa furaha kile ambacho ndio uelewa wake. Tukienda stendi mahali pale, utaona wengine uelewa wao ni kupiga debe, sijui ni kupiga pipa. Jamani, njoni njoni, wanaopenda wapi? Wanaopenda wapi? Akiamka usiku saa 11, yeye anaenda mahali pale kwenda kuwadaka watu ambao wameenda wenyewe kwa hiari yao, wakati wanapanga safari, wala hata wakumpigia simu. Uelewa wake unaona kwenda kupiga kelele pale, kudaka wasafiri, huo ndio uelewa. Yeye anaona hiyo ndio nini. Kwa hiyo Ajili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake wewe kama hufanyi chochote, mzurulaji au mtu wa kijiweni, maana yake uelewa wako bado umedumaa. Na kwa kudumaza uelewa wako unakuwa mzigo kwa wengine. Kazi ni kipimo kinachoonyesha uelewa, lakini kazi huonyesha umuhimu wa watu katika eneo. Muda mfupi hapa baba mchungaji alikaribisha. Hakukaribisha kwa kututajia jina huyu ndugu yetu. Alikaribisha kwanza hapa na mkaribisha askofu. Kazi inaonyesha umuhimu wa mtu katika eneo. Mwingine hapa haitwi jina lake, anaitwa mwalimu. Mwingine haitwi jina lake, anaitwa daktari. Mwingine haitwi jina lake, anaitwa mama ntilie. Mwingine haitwi jina lake, anaitwa jina la ile kazi yake. Sasa tukiwa na watu ambao hawana majina ya kikazi, walemeaji. Mimi kwangu alikuwepo mchana, mwingine kwangu alikuwepo jioni. Heshima ya mtu huyu haiwezi kuwa salama, na huwezi kuishi maisha hayo ukazaa na watoto na wao ndio unawapangia kwa kwenda kula. Haleluya. Tunataka tufanye kazi na ashukuriwe Mungu katika awamu ya 5 ya serikali yetu ya Tanzania, Mheshimiwa Magufuli, kauli mbiu yake hapa kazi tu. Anataka kila mmoja afanye kazi. Tumewaona wengi wanatumbuliwa kwa kufanya kazi ovyo ovyo na wengine kwa kutegea kazi. Sisi lazima, sisi tuliomwamini Yesu, lazima tuunge kauli mbiu, tuunge mikono kauli mbiu zenye nguvu namna hiyo. Nini umekusudia kufanya? Itikio maana yake ni changamko. Usije ukaanza kufanya kazi ya kuuza vitumbua, ya kuuza mamantilie, alafu umeidharau, unasema hii ndio kazi gani? Tunafanya tu basi kwa sababu tumefanya kazi kwa moyo wa kuchangamka, ili kwamba kazi ile iweze kupata matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ni utumiaji wa nguvu, utumiaji wa akili, utumiaji wa nyenzo katika kupata pato. Kazi ni utumiaji wa nguvu, kazi ni utumiaji wa nyenzo, kazi ni utumiaji wa akili katika kupata pato. Maana yake ziko kazi za aina tatu. Zipo kazi zinazotumia nguvu, mtu atajenga na kadhalika. Zipo kazi zinazotumia akili, watu watakaa kwenye kompyuta na kadhalika, wataendesha ndege na kadhalika. Zipo kazi ambazo zinatumia nyenzo, watu watanunua bodaboda, watu wengine wataendesha, watu wengine watanunua mabasi, watu wengine watapanda, watakuwa wamekaa nyumbani, lakini uchumi unaingia. Hizi kazi za aina tatu zote zinaweza zikafanyika kwa wakati mmoja, la sivyo wakati inafanyika ya aina moja lazima uandae ya aina ya pili. Kwa mfano, kazi zinazotumia nguvu zina mwisho wake. Kama wewe ni mjenzi wa majumba kama haya, mpauaji wa majumba kama haya, kuinua kenchi na kufanya kule, umefikia miaka 70, 80, kazi ya namna ile huwezi kupata hata watu, na wala wewe mwenyewe huwezi kuifanya. Kwa sababu gani huwezi kuifanya? Tayari hauna nguvu. Kwa hiyo wakati ukiwa kijana, wakati ukiwa na nguvu, wakati ukiwa unafanya kazi zinazotumia nguvu, kazi zile uzitumie kujiwekea nyenzo, ili utakapoishiwa nguvu, ile nyenzo uliyoiweka iweze kukusaidia kuendelea kufanyaje? Kuishi. Uchumi maana yake nini? Uchumi.
Mtu aliyoipanga. Sasa nilipanga kwamba nitafanya hiki ili nipate hiki. Kile ulichokipata matarajio. Maendeleo maana yake nini? Tunaongea leo kazi, uchumi na maendeleo, ili watu wafanye kazi, wapate uchumi, wapate maendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ili mimi na wewe tufanye kazi, tupate uchumi, tupate maendeleo, lazima kwanza hali yoyote tuliyo nayo tuone ni tatizo. Kwa hiyo tunaposema maendeleo, namba moja ni kuona tatizo. Vyovyote nilivyo, vyovyote ulivyo, uone hali yoyote ulionayo wewe mbele zako mwenyewe ni tatizo. Manake kama kuvaa, usilizike tu na mavazi hayo, tamani na mengine. Kama ni mkula, kuna watu wanakula na kuna watu wanasindikiza walaji. Yaani kuna mtu anakula ili ajaze nini? Tumbo. Kuna mtu anakula ili asife. Tatizo tu ni kwamba shibe ina siri ya ajabu sana. Aliyeshiba viazi tupu na yule aliyekula mayai matupu hawatofautiani, wote wanashiba. Lakini hata aina ya shibe walioshiba vinatofautiana. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasindikiza walaji, anakula ili asife. Sasa tunazungumza hivi, maendeleo kwanza lazima uone hata ile hali ya kula yako na yenyewe nayo ni tatizo. Mwenye maendeleo anavyokula kila siku, anakula kama yuko kwenye sherehe. Ana kuku pale wa kuchoma, ana kuku pale wa mchuzi, ana nyama pale ya kuchoma, ana nyama pale ya mchuzi, anao samaki wa kuchoma, anao samaki pale wa mchuzi, sijui ana mboga za majani za aina mbili tatu, ana juisi ya parachichi sijui na nini, ana juisi nyingine pale, pengine napo ana soda. Anakula mlo mmoja mboga karibu 4 5, lakini anayesindikiza maisha leo kama anakula sukuma wiki, sijui mnaziitaje Chinese, sijui mnaziita nini, yani ni mboga hiyo. Jioni nayo kama ni maharage basi. Huyo anakula ili aishi, anakula anasindikiza maisha. Lakini walaji wazuri huwaga wanakula kama wanaonjaonja tu. Anachukua vinyama viwili hapa vya kuku, anachukua kile kingine cha mchuzi viwili pale, anachukua pale kitu kingine hapo, anachukua mboga za majani kidogo pale, anachukua na yani ni hivyo, akichanganya changanya namna hii, amedokoa dokoa namna hii, tayari vimejaa sahani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata matunda wanakulaga hivyo hivyo wenzako. Anakula hapa kuna embe, hapa kuna nanasi, hapa kuna hiki na hiki. Wewe ukijaza machungwa sahani nzima. Katika maisha yangu niko mbele za watumishi wako uliowaita na kuwapaka mafuta ili wabebe mizigo yangu pamoja na mimi. Katika jina lako ninaamini kwamba kwa maombi haya milango yangu mikubwa mipana ya kufaa inafunguliwa. Kwa maombi haya ninaamini kwamba maadui wote wanaofuatilia maisha yangu watashindwa. Kwa maombi haya unafungua akili.
Biani ni mzaliwa wa Biharamulo, nimekulia Runzewe. Hapo nyuma nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa. Sasa nilipokuwa nikiumwa, bibi yangu siku moja nimekaa ndani nimezidiwa, akawa ameniita, akamtuma mtoto mmoja, mtoto wa dadangu, akamtilia maji kwenye kikombe, akaniambia ninywe yale maji. Yale maji aliyatoa akiwa ilikuwa yaishi chumbani. Yale maji ni ya maiti. Lakini namshukuru Mungu toka Jumatatu ilivyoanza semina, namshukuru Mungu, nazidi kumuona Mungu anazidi kunifungua. Alafu pia nilikuwa nasumbuliwa na kiuno, lakini kiuno sasa hivi namshukuru Mungu inaendelea vizuri.